Kuapia moyo nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi takujenge.
Asante Bwana, asante Bwana, oh, asante Baba, asante Bwana, asante Bwana. Sheini na mjua aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana Yesu aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Chapia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke. Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke. Baba, unikumbuke. Yesu, unikumbuke. Usinipite, usinipite. Baba, usinipite. Bwana, maisha yangu mnyonge mimi, dhaifu mimi, kuomba. Ee Bwana,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu
Msaada wako wa kuachilia niliowashika, angalia mbele, niliowashika kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nikawaachilie hiyo mioyo iachiwe, mioyo iachiwe, mioyo iachiwe, mioyo iachiwe, moyo ulioshikwa moto wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire. Shatata. And all the times and that is nature. Wow. Mtabasamie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtabasamie, usimwangalie jicho la hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtabasamie. Haleluya. Mama tabasamu. Kwanza wanipungie mkono. On, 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 on. Bwana Yesu asifiwe. Wazaliwa kwanza wanipungie tena mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Wazaliwa kwanza tunachukua nafasi yenu leo. Kwa hili somo kanisa zima litajijua wao ni wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutakapomaliza somo kuna mtu atakuwa amejijua kwamba ho, kumbe uzaliwa wa kwanza sio wa kwanza kutoka tu kwenye tumbo, ila Mungu pia anaweza akachagua mzaliwa wa kwanza kwenye familia, na ndio maana wewe upo kwenye hicho kiti ulichopo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa na wakati mgumu kufika kwenye ibada, umejishauri niende nisiende, umevutwa kwa shida. Kuna mtu kwenye hii ibada amevutwa, alikuwa anafunga break hivi kama nili utome njeri, lakini mwisho wa siku amejikuta amefika. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Somo ni la majira na linamuhusu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times and that is nature. Vita vinavyoambatana na nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Ni somo la majira na ni majira yako kama mzaliwa wa kwanza ama kama aliyevalishwa uzaliwa wa kwanza na Mungu ili kwenda kubadilisha aina fulani ya ukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aina fulani ya situation kwenye familia, Mungu akitaka mtu aibadilishe, na akiona yule wa kwanza kuzaliwa hajasimama kwenye sehemu yake, anachagua mwingine, anainua mtu katika tumbo lile lile na anamfanya mzaliwa wa kwanza, sababu kuna kitu anataka akipitisha kwenye familia na aliyekuwa wa kwanza kutoka kwenye tumbo hajapitisha. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo imejaa nguvu za uponyaji. Yoyote ambaye anahisi kuumwa, anahisi changamoto yoyote kwenye mwili, umeiacha kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Ibada hii imeombewa na Mungu ameijibu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka kwenye hii ibada ukiwa na nguvu zako kama tai. Biblia inasema ujana utarejezwa kama tai. Nasema nguvu yako irejee kama tai. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times. Kutoka 4, kitabu cha Kutoka sura ya 4. Biblia inasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao hivi kwamba Israeli sio taifa kama anavyodhani. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ili mataifa yote ya dunia yabarikiwe, ni lazima nianze kushusha baraka kwa Israeli. Sasa wewe umemshika katika madeni, wewe umemshika katika magonjwa, wewe umemshika katika ndoa ambayo inamwangamiza, wewe umemshika anaharibikiwa. Sasa nakwambia mwache mwanangu aende, kama hautamwacha mimi nitaua mwanao. Farao akakaza moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Farao akakaza moyo akasema, sitamwacha aende, tuone utafanyaje, maana ninajiamini nina miungu 10. Tutaona huyo Mungu wako mmoja ambaye amejitambulisha anaitwa Niko, ambaye Niko atafanyaje? Farao alikuwa na jeuri, maana alikuwa anaabudu miungu 10, na Musa amekuja mbele zake anamwambia, nimetumwa na Niko ambaye Niko. Kuna muda vita unayoipitia utaitambulisha tu Mungu wako anaitwa nani, na hiyo vita itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema changamoto unayopitia sio kila muda utakumbuka namba za mtumishi, utaiambia Mungu wangu anaitwa I am that I am.
Maana yake ni yule ambaye yuko, ambaye alikuwepo, ambaye atakuwapo. Ni yule ambaye kama kuna vita nyuma alishinda, sasa atashinda, na in case itatokea nyingine mbele atashinda tena. Ndiyo maana ya niko ambaye niko. Kwa hiyo akaenda kule, Bwana Yesu apewe sifa, akanyimwa wazaliwa wa kwanza. Na nini kikatokea? Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, chukua damu ya kondoo alafu iweke juu ya miimo ya milango ya wana wa Israeli wote. Alafu usiku wa leo giza likiingia, atapita malaika ambaye atakuwa anaua wazaliwa wa kwanza. Kila nyumba ya Misri itakuwa na msiba. Na sio tu Misri, akasema ataanza ikulu mpaka kwa mtumwa mpaka kwa mnyama. Biblia inasema hakujawahi kutokea kilio kama siku hiyo. Mungu yuko sensitive na mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe ni wa kwanza kutoka kwenye tumbo, lakini nitakuonyesha kibiblia tena. Daudi alikuwa akiangaliwa na baba yake mzazi. Baba yake mzazi anamuona mtoto wa nane kumzaa. Ndio maana alipoambiwa walete wanao ni wapake mafuta, anajuaga taratibu za kupaka mafuta mtoto, anapakwaga wa kwanza. Kwa hiyo akamleta mzaliwa wa kwanza. Mungu haangalii kama mwanadamu, hilo unalijua. Mwamshe jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu aniangalie kama unavyoniangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu aniangalie kama unavyoniangalia. Yese alikuwa akimwangalia Daudi, anamuona mtoto wa nane. Mungu alikuwa akimwangalia, anamuona wa kwanza. Nina evidence ya andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtawaze mpake mafuta Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kupakwa mafuta? Unapopakwa mafuta ili uwe mzaliwa wa kwanza, kuna vitu unapewa ambavyo wengine hawana, vikikwama kwako kwa wengine havipiti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza wewe kuwa na roho ya umaskini, roho ya madeni ama sonona, depression. Mtoto wa kwanza akiwa na depression, wa pili kumpiga depression ni rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka 12. Kutoka hiyo hiyo sura ya 12 mstari wa 29 na 30.
Inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hadi mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya kufungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Paza sauti.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu lazima tukubaliane, Mungu hana upendeleo. Amina. Jamani, wangapi wanakubali Mungu hana upendeleo? Najua tutakubali tukiwa kanisani, lakini tukipita nje utakaa unasema hapana bwana, kuna watu wamependelewa. Nisikilize, Mungu hana upendeleo, lakini ana priority. Mungu ana vipaumbele. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia nyinyi. Kwa kadiri anavyokaribiwa anazidi kuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaingia gharama ya kusababisha msiba kwenye kila nyumba kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Hamwangalii Israeli kama taifa, anasema let my firstborn go. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mzaliwa wa kwanza upo kwenye hii ibada na umekuwa ukijiuliza kwa nini wewe peke yako unapigana vita kiasi hicho? Kwa nini wewe unapigana na upweke kiasi hicho? Kwa nini wewe mambo yako yanachelewa kiasi hicho? Ni kwa sababu ndani yako umeshaumbiwa nguvu ya mambo yako kutokea haraka. Ndani yako umeshaumbiwa nguvu ya mambo yako kutokea instant na pasipo kutumia nguvu kubwa. Wazaliwa wa kwanza kuna vitu wameumbiwa ndani, vikisizi hivyo vinasizi na kwa wanaofuata. Wakati nimekaa hapa, Kristo akanipa ufunuo, Bwana Yesu asifiwe, akaniambia kwamba uzao sio wa wazazi, uzao ni wa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nitabariki uzao wako, lakini sio baraka zinaenda kwa Isaka, zinaenda kwa Yakobo mtoto mtu, alafu zina multiply watoto. Sijui kama nimeeleweka. Nasema uzao, baraka za uzao hazitegemei baba na mama, zinategemea mlango wa wale watoto wanaofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Zinategemea mlango, ni nani anakuwa wa kwanza pale. Ndio maana leo tunapomaliza haya maombi, tutaombea mzaliwa wa kwanza kwa mzigo. Tutaombea mzaliwa wa kwanza. Kama ni wewe, tutaomba kwa mzigo ili unavyovipitisha kwa wengine vikalete maana, vikaanze kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana struggle sana huko nyuma kwa sababu wa kwanza kabisa kakanyaga kamba. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Mungu amejamisha kusudi. Nikwambie, shetani anaweza akamchelewesha mzaliwa wa kwanza, lakini hawezi kumuibia kusudi. Kusudi la Mungu haliibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kama akiona mzaliwa wa kwanza yuko aggressive, hawezi kumtumia, anachukua kile kipawa anaweka kwa mwingine. Utafuatilia utaona kaka zake Daudi wana hasira mno. Daudi anawapelekea chakula, wanamfokea, wanaambia umefuata nini vitani kama sio ulikuwa unatamani tu kuangalia kitu kinachoendelea. Daudi anakwazika, lakini anaenda kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa aggressive, walikuwa na tabia fulani ambazo Mungu akasema kama hawa wamechelewa nitampaka mafuta wanane. Ukapakwa mafuta uliyefuata kwa jina la Yesu. Yamkini huko hapa na wewe ni mtoto wa katikati ama wa pili wa mwisho ama wa mwisho, na kumbe mafuta yale yalishahama, na kwa sababu haujajua Mungu ameshakufinyanga wewe, unahisi kama yote yanayokupata yanakuonea.
Nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Anasema amemwona Daudi mtumishi wake, alafu amempaka mafuta yake matakatifu. Tunaruka mstari wa 27.
27. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. God is good. God is good. Anasema nitamfanyia, nitampa, maana yake nitamtengenezea ambavyo alikuwa hana. Watakatifu, nataka hapa mnisikie kwa makini. Kuna watu katikati yenu hamkuwaga responsible. Zamani ulikuwa unaishiishi tu kawaida, lakini ghafla ukaanza kuhisi mzigo. Hivi ni maisha haya mpaka lini? Hivi huu kawaida mpaka lini? Ghafla ukaanza kusikia ndani unakosa kuwa comfortable. Unasema how long will this continue? Ni kwa sababu Kristo anasema nitampaka kwanza mafuta, atakuwa aware kwamba something is wrong. Mzaliwa wa kwanza hajasimama kwenye sehemu. Sasa kwa kuwa wa kwanza hajasimama kwenye sehemu, I have to stand for the family. Ghafla unaona kuna mwingine anainuka, anaanza kutake responsibility. Kipato ni kidogo, nguvu ni ile ile. Ghafla mtu anaanza kuishi maisha fulani ambayo yanamuumiza, anaanza kuishi vile ambavyo alikuwa anaona kabisa this is not me, lakini kwa sababu wa kwanza hajakaa kwenye kusudi, what should I do? I must stand. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani nikiwa nahubiri una reflect kwenye maisha yako ama ya ndugu zako. Kuna ndugu ambao tuliwategemea watakaa wao ndio wazaliwa wa kwanza, lakini leo wanaomba hela kwetu. Leo wao ndio wanatutupia false allegation, mashitaka yasiyo kweli. Sababu ni nini? Yeye sio yeye, ni yule muovu. Kaini alitakiwa kushikamana na Abili, lakini yeye ndio akawa muuaji wa ndoto njema zilizokuwa zinatakiwa zipite. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu akakupake mafuta kwa damu ya Yesu. Unaposikiliza somo hili mpaka sasa umeshajijua na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. And that is what. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, ingawa Yuda ndiye aliyekuwa zaidi miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Haki ile ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ya Yusufu.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani haya maandiko ukayasome ukiwa hausinzii, ukiwa uko rohoni kweli kweli. Haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ya Rubeni, lakini Rubeni hakusimama kwenye nafasi. Alipata kazi ya kutuma pesa nyumbani, alisafiri akaenda taifa la mbali, mkajua atakuwa na msaada, lakini wamemzima, amekuwa dormant.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo tulivitazamia sana ndani ya Ruben wa familia yetu, lakini yeye hakusimama kwenye nafasi. Sasa anayeandika hapo anatufunulia, anasema nasaba, genealogy haitahesabiwa tena kwa yule wa kwanza. Sasa itahesabiwa kutoka kwa Yusufu, maana tumechukua kusudi tumelihamisha kwa Yusufu. Na tutachukua watoto wa Yusufu, ndio zitatoka kabila mbili zilizobaki. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Mzaliwa wa kwanza ana vita na pambano la kucheleweshwa. Mzaliwa wa kwanza anapiganaga vita ya wazazi pasipo yeye mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambapo wazazi walitakiwa wasimame na wakiweza kutolewa kwenye nafasi, mzaliwa wa kwanza anakaa pale. Kama hautajua kwamba wewe ndio umesimama sehemu ya wazazi, ndio umesimama sehemu ya kaka, umesimama sehemu ya dada, umesimama tena kwenye familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Vita vinaweza vikakuia vigumu. Ndio maana yuko Roho Mtakatifu anasema he pray for us with groanings. Kwa nini Roho Mtakatifu augue wakati hakuna kinachomuuguza? Kinachomuuguza ni situation ya kwako. Biblia inasema Roho Mtakatifu anaugua kwa namna isiyoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tutakuwa na ndoo za maji kanisani. Ukihisi kusinzia, unaweka miguu kwenye maji, tunaendelea na somo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua watu wametoka mbali, ibada hii watu wamesafiria kutoka Kitunda wapi, na nikimwona nalala na spika zinapaza sauti hivi nakuwa nasikitika. Kwa hiyo tutakuwa tuna ndoo za maji. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the time. Kila nguzo unayoiona itakuwa na spika na bakuli kubwa za maji. Mpungie jirani yako mkono kama una amani na hilo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Esau kuna siku alishikwa na njaa, na kwa sababu hiyo akauza uzaliwa wake wa kwanza ignorantly. Akampa uzaliwa wa kwanza Yakobo. Katika ulimwengu wa roho akawa amefanya turnaround. Baraka zilizotakiwa kuwa za kwake mama yake akazisikia wakati baba anataka kuzitoa, akamtaarifu Yakobo, Yakobo akazichukua instead. Bwana Yesu asifiwe. Esau alipouza uzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, pale pale alikuwa anatoa na kila kizuri, kila kitakacho attract baraka za taifa akampa mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unaweza ukawa ulitrade vitu vilivyo ndani yako kwa sababu ya shida ambayo ilitokea. Yamkini ulienda kwa mganga na mlipotoa sadaka kwa mganga ukaacha ile nguvu ama neema ama kibali cha mzaliwa wa kwanza kwenye madhabahu ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, vile vitu havitoki mbinguni, vinatoka kwa wale waliovichukua. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali naye ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake. Mungu wetu katika kila hali ni Mungu wa faida. Hafanyi project yote kwa hasara. Wewe ni project endelevu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe ni project endelevu na unakuwa umekamilika siku unayokufa unaondoka. I am a project work in progress. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni project ambayo ni endelevu na kila siku unabadilika kutoka utukufu hadi utukufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku chache zijazo tutakuwa tuna maombi ya siku tatu tatu tatu, na tutakuwa na siku tatu za kuombea biashara. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza madhabahu yetu, tutakapogeukia huku tutaweka hapa, nataweka vitendea vyetu kazi. Nitakaa siku tatu tukiwa tunaviombea hapa kwa jina la Yesu. Kama kuna shambulio kubwa sana ambalo watakatifu wamepigwa ni katika eneo la uchumi, ili washindwe kumtukuza Mungu. Leo kanisa, watu wengi wanakuja kanisani, lakini maombi mengi yameelekea kwenye uchumi. Hatutaombea uchumi siku 40 kwa jina la Yesu. Nasema tutapushi siku tatu na vitu vitaanza kuonekana. Asifiwe. Nasema kipindi cha Suleiman hali ilikuwa ni shwari sana, hapakutokea vita wala mauaji kwa sababu ya msingi wa vita wa miaka 40 aliyotengeneza Daudi. Yamkini kwenye familia wewe ni Daudi. Yamkini na kabisa iko wazi kwamba wewe ndio Daudi katika hiyo familia. Umekaa kipindi kirefu sana ukipambana, ukilia, ukiomba, ukimwambia Mungu change the situation. Labda uko hapa na una mtoto wako na mtoto wako ndio huyo wa kwanza na labda ndio wa pekee. Nataka nikwambie, ombea mtoto wa kwanza kwa mzigo, maana mtoto wa kwanza anatumika kupitisha vitu. Kama yeye wakiweza kumdepress, wanaweza kudepress familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na siri hii iko kwa mtoto wa kwanza. Kwa wewe mzazi ambaye mtoto wako wa kwanza ameshaanza kuelewa mambo, Wana kawaida wakisema mambo yanatokea. Amina. Nasema kama huko hapo una mtoto wa miaka 10, 11, 12 ambaye ni wa kwanza, uwe naye makini, ujue unavyomfundisha, input unayomuingizia inaweza ikazaa output ambayo ndio future yako. Sijui kama nimeeleweka jamani. Nasema huyo mtoto anaweza kwambia, lakini mama, mambo yatakuwa sawa tu, usijali. Yule mtoto akikwambia hivyo, kwa kuwa yeye ndio mlango wa familia, mlango sio wewe wala sio mume wako, yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa na kizazi ambacho tunawatamkia watoto, wewe ni mwenda wazimu, wewe ni paka. Nataka nikwambie, kwa kadiri ya unavyomtamkia, input inayoingia inazaa output ya kukuchukia wewe, na anatamani sana afike age ya majority aweze kujitegemea, akae mbali na wewe. Na siku ya kwanza atakavyoambiwa nakupenda, ndio huko huko atakapokaa. Sasa kama tukiyajua haya mapema, input ya huyo mtoto tutaanza kuibadilisha. Nikupe mfano, kama mmezaliwa wanne na wewe ni wa kwanza, wewe ni wa pili, wa kwanza wenu alikufa labda, ama alikuwa na roho ya suicide, suicide, suicide. Mwisho wa siku akaja kweli akajiua. Nataka nikwambie hicho kitu hakijaishia pale, kinamfuata mzaliwa wa kwanza utakaomzaa wewe. Trendi ya wazaliwa wa kwanza kwenye ukoo inafuatana vile vile. Kuna wazaliwa wa kwanza kwenye familia ambao wana akili sana lakini hawatumiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ama wakitumika ni kwa shida sana, kipato kinaingia. Potential yao ni kubwa kuliko input ama income wanayoingiza kutokana na potential zao. Sasa na wewe umekuja kuwa na mtoto, Mungu anataka kupitia maombi haya uende ukaanze kumwombea mzaliwa wako wa kwanza, ukiwa umejihakikisha kwamba ndani yangu nina kitu cha kutoa, nina neno litakalombadilisha huyu mtoto, ukaweka mkono, ama ukiwa unaomba unasema, wengine waliposhindwa, kaka yangu mimi aliposhindwa, mtoto wangu atashindwa kwa jina la Yesu. Kila jema ambalo alikutokea kwenye familia yetu, ile yoke ya limitation ambayo ilikuwa inatuzuia wote, yamkini na mimi imenichelewesha mpaka leo. Kama ndoa yangu imecheleweshwa, kwa huyu sio. Nasema kwa huyu sio. Unapotamka vile, neema inamtafuta mtoto. Nasema kama shetani anavyomtafuta mtoto, neema inamtafuta mtoto zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alikuwa anafanya miujiza mpaka inafika hatua watu wanashindwa kuificha, yani haifichiki. Watu wanakuwa too grateful to stay quiet. Nasema tunapowatamkia wazaliwa wa kwanza wakatembee na roho ya Yesu. Nitakwambia kwa nini tunamfanisha Yesu na wazaliwa wa kwanza. Zamani kulikuwa kuna taratibu, watu wanazikwa kwenye mapango, na ikipita muda mrefu akioza wanatoa yale mafupa, anazikwa marehemu mwingine. Lakini kwa Yesu kuna siri ilikuwa imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaifunua kimaandiko. Tamani ufahamu wako uwepo kwenye ibada.
Zaburi 135 mstari wa
Mstari wa 19 na wa 20.
Zaburi 135 mstari wa 19 na 20. Enyi mlango wa Israeli, muhimidini Bwana. Enyi mlango wa Haruni, muhimidini Bwana. Enyi mlango wa Lawi, muhimidini Bwana. Ninyi mnaomcha Bwana, muhimidini Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Imetajwa milango hii mitatu. Mungu anaongea kwa kinywa cha Daudi. Sasa anataka kupata sifa za mioyo ya wanadamu. Anasema, enyi milango ya Israeli, yani nyinyi mliobeba kusudi katika Israeli, nyinyi ambao ni wa kwanza, mtakapomuhimidi Bwana familia zenu zitanihimidi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema enyi malango ya Haruni. Ukifuatilia Biblia inasema kama mafuta mazuri yashukavyo kwenye ndevu za Haruni mpaka upindo wa mavazi yake. Hiyo ni Zaburi ya 133, ukiisoma yote utaona anasema mafuta yanashuka juu ya Haruni. Yaani maana yake Haruni alikuwa amepakwa mafuta mpaka yana overflow. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mpakwa mafuta, anasema tena mlango alioanzisha Haruni muhimidini Bwana. Mlango wa Israeli muhimidini Bwana. Lakini Lawi ilikuwa ni kabila ambalo lilikuwa linamtumikia Mungu. Anasema pia na nyinyi Lawi muhimidini Bwana. Mungu yuko concerned sana na milango. Mungu yuko concerned sana na mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza sana, na kama tukimwombea vyema vikiwa vinapiga kwake vinakuwa ni reflection. Sijui kama nimeeleweka. Nasema mambo mazuri yakipiga kwa mzaliwa wa kwanza yanakuwa reflection, yanapiga na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mashahidi, wazaliwa wenu wa kwanza wana mioyo mikubwa sana.
Si ndio? Ni mvumilivu, ana upendo sana. Ikifika kipindi cha kutake side, anakuwa very wise, achukui upande wowote mpaka tatizo linaisha. Uongo? Jamani, wazaliwa wa kwanza tupingane mikono tena. Sasa mimi tegemea saizi kanisa zima litafunga. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wazaliwa wa kwanza tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini wamepewa mioyo mikubwa? Kwa sababu ya capacity wanachotakiwa kubeba. Sijui nimeeleweka. Nasema kwa nini wazaliwa wa kwanza wanatakiwa wawe na mioyo mikubwa? Mzaliwa wa kwanza anaweza akapigana na upweke muda mrefu sana, lakini kwa kuushinda kwake wewe unapata refuge, unapata home. Nasema mzaliwa wa kwanza anaweza akaondoka nyumbani akajitegemea mapema sana, na yeye akawa amefunguka akili mapema. Na ukiona umefunguka akili mapema kuliko mzaliwa wa kwanza, kesi yako ni ya Daudi, Mungu alishahamisha kusudi. Wapo watu wengi mahali hapa ambao Mungu alishawahamishia kusudi, wanatakiwa wajijue. Nikwambie, katika nyumba moja wanaweza wakawepo wazaliwa wa kwanza wanne kwenye familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata nafasi nitafundisha jinsi mzaliwa wa kwanza wa taifa ambavyo alipoishia alitakiwa aendelee kiongozi aliyepita kabla ya huyu aliyefuata saizi, na kwa sababu ya baadhi ya vitu yeye kutokuvijua ikashindikana kuendelea pale ambapo alitakiwa kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Ama alivipitisha na kweli tukaviona. Ni kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza akiakisi yule wa kwanza kabisa. Mambo akajiongezea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu ya kujua haya mambo, Mungu akakuongezea ulinzi. Nasema ukuongezea ulinzi kwa jina la Yesu. Kuna watu wamepewa kung'amua mambo ya rohoni mwilini mapema. Mungu akakupe kuyadigest mambo ya rohoni mwilini ili uweze kupigana vita ya kimwili rohoni. Wakristo wengi wanapigana vita ya kiroho mwilini, ndio maana wanashindwa. Akaja Yakobo, akaja Salome, akaja mtoto wa mwisho sijui nani. Elisa. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Walifuata watoto, lakini Mungu aliamua kumpitisha Yesu in a fresh womb. Nikupe, kuna siri pale. Yesu akaja kama mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anarekodi, alirekodi vizuri. Nasema Yesu akaja kama mzaliwa wa kwanza. Siku iliyobidi kupanda usafiri, kupanda punda, maana punda alikuwa ni kiumbe wa heshima. Biblia inasema mwana punda ambaye hajawahi kupandwa. Akapanda juu ya punda ambaye hajawahi kupandwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu siku anayozikwa akazikwa kwenye kaburi ambalo katika desturi yao lazima lizike mtu. Lakini akatokea tajiri mmoja akasema no, kwa sababu ya heshima ya huyu mtu, badala mimi kuzikwa humu azikwe yeye. Inawezekana kabisa baada ya ile kaburi Yesu si alifufuka, Yusufu angeingia angezikwa mule ndani. Lakini kwa sababu ya heshima ya Kristo akasema nitalitoa once na nimelinunua kwa hela yangu, na atazikwa Yesu na baada yake hatazikwa mtu mwingine. Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vya kimwili vinavyoonekana na vya kiroho visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya majukumu ya kuwa mzaliwa wa kwanza wanaonekana na wasioonekana, ikabidi awe fresh firstborn, fresh from God, fresh from a woman. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuita mwanaye. Mariamu akitokea leo naye anasema tena huyu ni mwanangu, tena ni mzaliwa wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 1:18. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina. Wakolosai 1:18 inasema kwamba naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisomee tena.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Na kumwachia vita Yesu, na kwa kuachilia vitu vilivyo ndani ya Yesu ndio vipite kwa wengine. Kuna vitu ambavyo hatufundishwangi sana makanisani, na kwa kuwa imefika wakati wa Mungu kuviachilia hivyo vitu vifundishwe, tutaanza kuvifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuumbwa Adamu, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuumbwa Adamu ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vinavyoonekana. Naeleweka vizuri? Kabla ya Adam kuumbwa, kuna kiumbe kiliumbwa kitawale dunia kwa namna isiyoonekana. Ukiingia hapo watu watakatifu wasema, "Hey, ngoja tuone anasema nini." Okay, twende Ezekiel 28. Ezekiel 28. Kabla Adamu hajaja kukaa Edeni, kuna kiumbe kilitakiwa kikae alafu kitawale dunia kwa amani, kazi yake kumsifu Mungu.
Ezekieli 28:14 mpaka 16.
Ezekiel 28:14 mpaka 16.
Nisomee taratibu watakatifu wasikie.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ulipoonekana ndani yako.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uyaelewe haya, inaweza ikawa ni kitu kipya, lakini uyaelewe haya. Mungu alitarajia shetani kuishi hapa duniani, amwabudu, apeleke sifa mbinguni. Ndio maana anasema nilikuweka juu ya mlima wa moto, ulitembea huku na huku humo ili unitukuze mimi, ili uniabudu, lakini ulikuwa mkamilifu mpaka siku uovu ulivyoonekana ndani yako. Sasa mzawa wa kwanza akapewa majina, akaitwa nyota ya asubuhi, mwana wa nuru. Si ndio hayo majina ya shetani? Akapewa, akaitwa kwamba you are called the morning star, the son of the light. Sasa kwa kuwa umenajisika, hayo majina mawili kuna sehemu unayaona sasa hivi. Yesu anaitwa nyota ya asubuhi. Yesu anaitwa mwana wa nuru. Yale majina yanatoka kwa Lucifer sasa yanakuja kwa Yesu, maana Lucifer amenajisika. Sasa Yesu anatumika kupitisha vizuri katika ulimwengu usioonekana na kupitisha vizuri kwa wanadamu. Kwetu sisi anakuwa Adam, kwa kule pia anakuwa mzaliwa wa kwanza, the morning star. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani alipokuwa anatakiwa kusimama kama mzaliwa wa kwanza wa huko mwanzo, akaharibu. Ukisoma chini utaona yeye alikuwa anakaa sehemu inaitwa Edeni. Adamu alikuwa anakaa Edeni. Zote zinamaanisha the presence of God. Adamu alikuwa anakaa in the presence, lakini presence ikamshinda akatoka kwenye kusudi. Wana wawili wa Mungu wa kwanza wakaharibu kusudi, na akaja mwana mmoja ambaye ni Mungu mwenyewe akasimama kwenye kusudi. Ili mzaliwa wa kwanza asimame kwenye kusudi. Hapo naona nimewacha watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana? Si ndio? Na alitakiwa yeye awe wa kwanza apitishe praise, akamega robo ya jeshi akalinajisi. Sasa ili unajisi ule usikumbukwe ama usiendelee kuprevail, inabidi aje tena ambaye sio kiumbe asimame in the place of Lucifer and in the place of Adam. Nimeeleweka sasa, si ndio? Mbinguni makerubi walikuwa watano, sasa wamebaki wanne, si ndio? Kwa hiyo yule kerubi moja aliyekuwa amekaa katikati mwenye sura ya mwanadamu ambaye alikuwa ndio wa kwanza katika makerubi watano na malaika wote mbinguni na viumbe wengine wote akaharibu. Ndio maana nasema yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza akaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunamtoa ndani ya watu kwa jina la Yesu, maana akikaa kazi yake ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu anapokuja naye anaharibu. Kwa hiyo Kristo anakuja anasimama in the place of two. Yesu anapokuja ndani yako anasimama in the place of two. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anakuja anasimama kwa niaba ya palipoharibika. Mruhusu Yesu asimame kwa niaba yako palipoharibika kwenye familia. Ukiona wewe ni mzaliwa wa kwanza na vita yako imekuwa kali sana, mwambie Yesu, spidi yako spidi yangu. Pasipo ya kujua ushindi. Haujawahi kufundishwa kitu afu ukasema Mungu nakushukuru hichi nimesha kimaster. Yaani hichi anachokisema mimi nimesha kimaster, lakini kwa sababu ya kuto kujivuna unasema nitakaa kimya. Ni kwa sababu ya aina ya roho iliyo ndani yako. Na kuna mtu kila pigo linalopigwa, wakisema walevi umo, wakisema walozi umo, wakisema ugoro unajiangalia mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu Kristo hajapata aina fulani ya nafasi ndani yako, lakini the moment akiwa ndani fully ameoccupy kila kitu ndani, kuna vitu utakuwa unavimaster kabla hujafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuhitaji kitu kikubwa sana kuumaster utakatifu. Mafuta matakatifu sasa hizi ya firstborns ambao vision iko blocked, hawaoni tena mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtoto ana very promising future. Alikuwa na future ya ajabu sana, hata ulivyomwangalia ulisema this is a great man. In 15 years I will be proud of him. Nitakuwa najivunia sana huyu mtu. Lakini siku zinavyoendelea vision ina dim. Nasema tunaiamsha hiyo vision kwa jina la Yesu. Nasema tunaiwasha hiyo vision tena kwa jina la Yesu. Kabla ya kuanza ujenzi, kabla ya kuondoka, tutaiona safari. Nasema kuna watu katikati yetu walikuwa wanaota kesho na wanaota mpaka nguo na mtu anakuja vile vile. Kile kitu hautakiwi ukakiisha hapa katikati, kikurudie leo kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu vingi vinatakiwa kutengenezeka kwa sababu ya jicho lako, lakini kwa kuwa umeacha kuona, vitu vingi vimetokea ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yakurudie kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye kiti hicho leo, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Regardless ya nafasi uliyokaa, kuna wazaliwa wa kwanza wa taifa humu ndani. Kuna wazaliwa wa kwanza wa haki humu ndani. Kuna wazaliwa wa kwanza wa kupewa na Mungu humu ndani. Nasema kuna wazaliwa wa kwanza wa kupakwa mafuta. Wote wanne wako humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoyajua haya, mzaliwa wenu wa kwanza akiweza kuondolewa na roho ya mauti. Nataka nikwambie wewe utakata miaka 20, lakini ni roho ya mauti ndio itakuondoa. Nitakapopata amani moyoni, nitakufundisha juu ya kiongozi wa dini mmoja. Alikuwa kiongozi mzuri wa dini, lakini alikufa kifo cha ghafla. Wakainuka watu wa kumsucceed wanne, wote wakafa ghafla. Sababu ni nini? Ni roho ya mauti ilimweza yule wa kwanza, na hapakuwa na maarifa ya kufuta mpaka kwa damu ya Yesu. Unapofuta mpaka kwa damu ya Yesu, usije ukawaza kama wewe utakufa kama wale. Ni kwa sababu yeye alijiona ni kiongozi, aliongoza kwa maarifa, lakini maarifa yake hakuamua Mungu amsaidie, na kwa sababu hiyo akauawa na spirit of death, na waliomfuata wakauawa na spirit of death. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunazizuia roho za mauti kwenye familia kwa jina la Yesu. Kuna magonjwa yameanza kuachiliwa kwa watoto wadogo wadogo sana. Tunasikia binti wa miaka 26 anakufa kwa figo. Tunasikia mtoto mdogo anapata jipu kwenye pafu. Hayo mambo waulize wazee wetu, hayakuwepo. Kuna watu wapo kwenye maisha yetu ni watu sahihi, lakini kwa sababu ya madhabahu walizowahi kwenda kusubmit wamebadilishwa totally inside, wamekuwa mabeast. Na kila siku tunaanza kujiuliza, hivi huyu ndo mtu wangu kweli? Hivi huyu ndo mume wangu kweli? Hivi huyu ndo yule ndugu yangu kweli? Sababu ni madhabahu walio submit. Madhabahu inaweza ikatoa kitu fully potential, ikaingia ukawa mtu mzuri sana, na madhabahu inaweza ikatoa something very evil, ukawa mbaya sana. Ndio maana kuna madhabahu zimezaa watu desperate, maana zimewaambia receive wealth na hazijawaambia how to receive. Bwana Yesu asifiwe. How wa kwanza ambacho bado sijakiaccomplish huu mwaka usiishe. Watu wa Mungu, huu mwaka ni mrefu sana. Kuna watu katikati yetu watainua vitu vikubwa sana huu mwaka. Nasema tulipokuwa tunaanza January, kuna hadithi tulikuwa tunaipiga pale Ngome, lakini leo imekuwa reality. Si ndio? Umeona ni interval kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa sita. Vivyo hivyo kutoka huu wa sita mpaka wa 12 kuna hadithi tunaisema leo, wanaoiamini hii hadithi imekuwa kweli. Nasema wanaoipokea imekuwa kweli. Kuna watu wanabadilishwa totally to the image of Jesus Christ. Nasema kuna watu wanabadilishwa to the likeness of Jesus Christ. Kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha, lakini kwanza Mungu anataka tukaufanane utimilifu wa Kristo. Money is not a problem. Bwana Yesu asifiwe. Nasema money is not a problem. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku mchungaji wetu kanisani alituambia, nendeni mkamwambie Mungu, mchungaji amesema unipe hela. Nilifika kwenye maombi nikasema Mungu amesema, mchungaji amesema unipe hela. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wiki ilikuwa sio haba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sijui nitembee na huo ufunuo. Ukitembea na ufunuo wa mwenzako unaweza ukabounce. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukitembea na ufunuo wa mtu mwingine unaweza ukabounce. Nenda kamwambie Yesu, mimi nakuagiza, nenda kamwambie Yesu, kila kilicho kizuri kwako ni kizuri kwangu, nakiomba. Nasema nifinyangie kila kilicho kizuri kwako ni kizuri kwangu. Vile ulivyowapenda mitume, vile ulivyomtajirisha Ibrahim, unaweza kumtajirisha na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii wiki tunayoanza itakuwa ni wiki ya kuchanganyia.
Nasema leo ni mlango wa wiki katika ulimwengu wa roho. Kuna maangamizi mengi yanatokeaga Jumatano, ndio maana watakatifu wengi wanafunga Jumatano. Nami nakutamkia mlango huu unapofunguka leo, kuna vitu unaenda kuzaa vya ajabu kwa jina la Yesu. Kuna melody zinazaliwa ndani ya moyo wa mtu. Ghafla utakuwa ukikaa, nyimbo zinatoka, nyimbo zinatoka. Sasa usiende kuzichanganya na nyimbo zako unazosikiliza. Utaanza kusikia tenzi ndani, mteteeni Yesu, vita ni vikali. Wakati unaimba hiyo, watu wanakwambia Mungu amenigusa nikutumie pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi nilikuwa ninawaza ujenzi unaendeleaje na tunapasanafiaje hapo chini. Kuna mtu akaniambia nimebaki na hela hiyo hiyo kwenye akaunti na Mungu ameniambia niitume kwenye ujenzi. Pale pale kwenye macho ikanipitia hivi nikajua ni 500,000. Nikamwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Alipoituma ndio watakatifu wengine wote walioileta pia ikazaa ile mifuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Biblia inasema kama alivyokuhani ndivyo alivyo watu wake. Umetuma 5,000 yako, umetuma 10,000 yako, Mungu anaiangalia ile chemchemi akakumultiply kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akakumultiply kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakumultiply kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajatoa chochote kwenye ujenzi, lakini moyo wake umependa. Kwa kupenda kwa moyo wako, Mungu akakuachilia upendo kwa jina la Yesu. Mungu akakuachilia kila neema kwa jina la Yesu Kristo. Mzaliwa wa kwanza ameitwa kupitisha. Kuna challenge sana, wameomba sana, wamejikataa sana. Watu ambao walikuwa wanajitoa sana kwa Mungu. Nimekuita kuanzisha yadah, it is not simple. Kuna kipindi itafika nitakuwa nafunga nashindwa mpaka kutembea, natembelea ukuta. Lakini sababu ni nini? Ni kwa sababu tumeitwa kupitisha. Hata tukifa wanaokuja watatembea na neema kubwa kwa jina la Yesu. Kama Mungu anataka tukafanye sana kwa ajili ya uzaliwa wa kwanza, wewe mzaliwa wa kwanza uliopo mahali hapa, nawe utafanya sana kwa jina la Yesu. Kuna watu ndugu zako wamepisha, wameondoka, wao wameingia kaburini. Mzaliwa wa kwanza wa familia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu tulikuwa tunawategemea wamefungwa mikono na miguu mkatale na hawamtaki Yesu. Mungu ameshachukua ile neema, ameitia kwenye mafuta, ameweka mzaituni kwenye utosi wako. You will not fail God. Nasema you will not fail God. You cannot afford to fail the project of God. Kuna maskini wako mtaani ambao watakuwa maskini mpaka mwisho wa maisha yao kama wewe utakubali kukaa na mkatale kwenye mguu. Kuna vichaa hawatapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa kwenye maombi ya kufunga, Mungu akaniambia Nebukadneza alikuwa kichaa miaka 7, hakuwekewa mkono na nabii akapona. Hapa hapa ulipo kwenye hichi chumba unaweza ukamwombea Nebukadneza Geita, unaweza ukamwombea Nebukadneza mbali. Kuna familia zimepoteza ndugu. Kutoka kule akawa na nyota, alipokuja hivi akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo ni ile roho iliyompoteza Nebukadneza. Miaka 7 akaenda porini. Biblia inasema akaingiwa na roho ya mnyama, mfalme aliyekuwa anakaa palace akawa anakula majani. Ilipofika siku akaangalia kucha zake akasema hizi sio kucha za mfalme na hizi sio nywele za mfalme. Biblia inasema kucha zake zilikuwa kama za tai na nywele zake zilikuwa ndefu. Akanyoa akakata, na kitu cha kwanza akasujudu, akamwabudu Mungu. Akaabudu, akarudi palace, akatawala kwa utukufu mkubwa kuliko mwanzo. Nasema kuna watu wamepotea Tanzania, kama hatutapata ufunuo kama huu watakaa kwenye hivyo vichaka milele. Tusimame.
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunafungua, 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 tunafungua kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafungua, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu Kristo. Riba yaka saka rama yanda raba yaka raba yaka saka rama yaka oyeke sita raba kaya rasa yanda raba yaka.
Kwa damu ya Yesu. Omba usinyamaze. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Omba ita
E Bwana ukasema leo nitawapa jina la Yesu.
damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu.
Ninatamka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ukoo uliofungwa ninautamka sasa ukafunguke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ita damu ya Yesu. Omba ita damu ya Yesu. Omba ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaondoa uharibifu.
Magereza,